Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha TVSibuka, ninakualika tena na kukaribisha kwa mara nyingine tusikize neno la Mungu la siku kwa leo tena, ili tushinde na Mungu kikamilifu na ushirika mkamilifu kila tutakakopita. Naomba funika macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe utupendaye wanadamu na unayetujali maisha yetu yote, asante tena kwa mara nyingine tumekutanika mahali hapa tusikie neno lako la siku kwa ajili ya manufaa na faida ya maisha yetu yote tunapoishi hapo ulimwenguni, tukikupendeza na kukutumikia kwa uaminifu. Ninaomba sema na kila mmoja wetu, ujenge kiroho na kutuinua na kutuponya. Ubariki neno lako, shughulika na kila mmoja wetu, tenda uliokusudia kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru nami kwa sababu utanijalia kusema yale uliyokusudia wakati huu. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen. Kama nilivyosema, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa TVSibuka, leo tena tuna neno zuri ambalo linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 10 na mstari kuanzia ule wa 36. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mnahitaji saburi, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini akisita sita, Mungu anasema roho yake haina furaha naye. Maisha tunayoishi hapo ulimwenguni ni maisha ya kuishi kwa imani. Na ndio maana ili tuweze kuishi kwa imani, Mungu alileta neno lake ambalo ndio mwongozo wa maisha yetu ya imani hapa duniani. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia. Imani ya Mungu inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kuna imani nyingi, nimewahi kusema wakati mwingine, lakini mimi nazungumza asubuhi ya leo juu ya imani ya Mungu. Imani ya Mungu huja kwa kusikia neno la Mungu au kusikiliza neno la Mungu. Na kwa namna hiyo inajenga maisha mapya ya mtazamo mpya kutoka katika mtazamo wa dunia na kuja mtazamo wa kimungu. Dunia inaishi kwa kuona. Tuna milango mitano inaitwa ya maarifa. Mlango mmoja wapo ni kuona, kunusa, kupapasa, kuonja, kusikia. Hiyo ni milango ya maarifa. Ili ufahamu vitu au mambo au hali zozote, unatumia milango hiyo mitano ya maarifa. Sasa kiroho kuna mlango wa sita ambao mimi naita mlango wa sita na mlango wa imani. Kwenda kwa imani, sio kwa kuona kwa macho tulionayo. Sasa maandiko yanasema mwenye haki yoyote ambaye anataka kumpendeza Mungu ajenge na kujua kwamba anapaswa kuishi kwa imani, kumwamini Mungu kwamba kwanza yupo, alafu tena anawapa thawabu au malipo au mapato wale wanaomwendea. Tunaishi hapa si kwamba tunaishi peke yetu. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote tunavyoviona vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivyo vyote vimeumbwa na Mungu.
Na hiyo ndio maana sasa tumepataje kujua hiyo? Tumepata kujua kwa neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Mungu alipoumba alivitaja vyote tunavyoviona juu ya uso wa dunia leo. Kwa hiyo tunajua vyote viliumbwa kwa uwezo wa Mungu. Mungu alikuwa anatamka, alafu vitu vinatokea. Anatamka neno, alafu vitu vinatokea. Na ndio maana sasa hata imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Ili ujenge imani na uanze kutembea kwa imani, kuishi kwa imani, kutenda kwa imani, ni pale ukaze moyo kusikia au kujifunza neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio linalozalisha au linaumba imani katika maisha ya mtu. Na mtu anaanza kuishi kwa imani, yaani anaanza kuishi kwa msimamo wa Mungu. Mungu hujieleza katika neno lake. Anataka nini, hataki nini, amefanya nini, anataka tufanye nini, ametengenezaje maisha yetu hapa duniani. Mungu amejieleza katika neno lake ambalo leo tunaita Biblia kama kitabu cha Mungu, ambamo Mungu amejieleza mawazo yake, makusudi yake, msimamo wake na matakwa yake, ambayo tunaita ni mapenzi ya Mungu. Sasa hayo tunayapokea kwa kusoma au kusikiliza neno la Mungu au kujifunza na Mungu, yanajenga imani, msimamo wa kumwelekea Mungu. Bila hivyo utamwelekea shetani tu. Na imani na nguvu ya kutengeneza maisha imara katika maisha ya mtu. Hili neno linajieleza kwamba neno la Mungu li hai, alafu lina nguvu. Ndio maana linautia uhai katika maisha mtu yeyote anayelisoma, lakini pia linampa nguvu za kiroho. Anaanza kuwa na nguvu za kiungu, nguvu zinazompa kushinda dhambi. Ili ushinde dhambi hutegemea kiasi gani umeweka mawazo yako, msimamo wako katika neno la Mungu. Utakuwa na uhakika wa kushinda dhambi kila leo. Utakuwa na uhakika wa kutembea katika mapenzi ya Mungu daima kwa njia ya neno la Mungu. Hapa amesema bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Kwa nini maandiko yanasema? Kwa sababu watu wakati mwingine wana kama vile Mungu anakawia. Maana tangu walipozaliwa na ulimwengu ulipoumbwa inaonekana kama vile uko vile vile, lakini ufahamu kabisa kwamba ulimwengu kumekuwa na mabadiliko na Mungu ameshughulika na dunia katika nyakati mbalimbali, vipindi mbalimbali, majira mbalimbali, na kila kipindi kulikuwa na kitu ambacho Mungu alifanya kwa ajili ya kushughulika na ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana ni muhimu sana leo kumwamini Mungu mchana kutwa kokote unakokwenda, ukijua kwamba kama umeokoka basi Mungu yu pamoja nawe. Popote unapopita, tambua niko na Mungu, na kwamba Mungu anashughulika na maisha yangu, lakini pia ana uwezo, ananilinda. Kwa sitembei tu, siko hatarini. Napaswa kuamini kwamba ili mradi nimeokoka na mpenda Mungu, basi nalindwa na nguvu za Mungu. Mungu ananilinda. Na kama hujaokoka, ni wakati muhimu wa wewe kufanya maamuzi kuokoka, kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, kila mtu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Na tunapookoka tunaingia katika ufalme, utawala wa Mungu. Sasa mahali hapo kwenye utawala wa Mungu ndipo tunapoishi kwa imani. Ndio kanuni na mtindo wa maisha katika ufalme wa Mungu, kuishi kwa imani, sio kuishi kwa kuona. Kuishi kwa imani, kuamini uwepo wa Mungu na kuamini yale Mungu anayasema katika neno lake, Alafu tunapoyatenda tunayosoma au kujifunza, tunaanza kuona udhihirisho wa Mungu wa wazi. Kama tunaamini juu ya uponyaji, tunaanza kuona kuponywa. Kama tunaamini juu ya kuokoka na tunatafuta wokovu, tunashuhudia watu wakiokoka. Tunashuhudia watu wakiacha dhambi. Tunashuhudia watu wakishinda dunia na tamaa ya dhambi. Tunaanza kuona jinsi watu wanavyokuwa na uwezo wa kukataa dhambi. Lakini tunaanza kuona maisha yakiwa yamejengwa imara ya kumpinga na kumshinda shetani. Kwa nini wamejenga? Tunajenga mawazo maisha yetu katika neno la Mungu. Ndio maana tuna uhakika na Mungu, hatwendi kwa kubahatisha. Tuna uhakika kwamba Mungu yupo. Roho zetu zinatushuhudia kwamba Mungu yupo. Lakini hata maumbile ya nchi ya dunia yanashuhudia kwamba Mungu yupo. Na hakuna mwanadamu yeyote anaweza kukana kwamba Mungu hayupo. Yupo, isipokuwa tatizo yuko wapi na anafanya nini na amekufanyia nini wewe binafsi kama Mungu yupo. Na unamtambuaje? Anatumikiwaje? Hilo ndilo la msingi. Na ndio maana sasa unahitaji kujua kujenga maisha yako katika neno la Mungu. Alafu Mungu kupitia neno hilo ataonyesha kazi zake za ajabu akizitimiza kila itwapo leo katika maisha yako. Na ndio maana hata kama hujaokoka, unapoamini yanayohubiriwa, Mungu anaposema tubu dhambi zako, umwamini Yesu utaokoka. Unapokubali na kutubu, unashangaa nguvu ya Mungu inakujia, alafu inakubadilisha, alafu unafanyika kwa kiumbe kipya. Watu wanaanza kushangaa, hata wewe mwenyewe unashangaa kwamba hivi ni kumbe maisha ya wokovu ndivyo yalivyo. Naona sasa nasikia mabadiliko, kwa sababu kuna nguvu katika neno la Mungu unapoliamini. Na imani ni muhimu sana ili kufanya neno la Mungu lifanye kazi kwako. Imani ni chombo muhimu kwako ili kuleta madhihirisho, matokeo ya yale yaliyoandikwa katika neno. Haya yanatokea tunapoyatekeleza kwa imani, tunapoyatenda kwa imani, tunapoyafanya kwa imani, yanatokea. Na ikitokea tunashuhudia kwamba kumbe, yani tunathibitisha ukweli wa Mungu. Na maandiko yanasema mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Itawaweka huru mkifahamu kweli. Usipojua kitu unakuwa na utata nacho na matatizo. Lakini unapokijua unakuwa huru. Kama ni cha manufaa kinakufaidia, unaanza kukitumia. Kama ni cha kukiacha, unakiacha kwa unanufaika kwa usalama wako. Kwa nini umesoma, umekielewa? Kwa maisha yetu mchana kutwa yawekwe kwa Mungu wetu. Tunapoishi tuishi tukimwamini Mungu. Bila imani kwa Mungu, maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anatazamia watu wamwamini. Mimi na wewe tumwamini Mungu, tuamini kazi yake aliyomaliza kwa ajili yetu. Tuamini kwamba alimtuma Yesu kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya maovu yetu na kwa magonjwa na madhaifu yetu. Na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Tuamini hivyo. Alafu maandiko mengine yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Petro kwanza 1:5. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ndio maana mwenye haki ataishi kwa imani, atadumu kumpendeza Mungu kwa imani, atapita kila mahali kwa imani, atashinda mchana kutwa mahali pa hatari kwa imani, akiamini Mungu yupo na anashughulika na maisha yangu. Ndio maana nasema aliwaambia Israeli, msiogope. Na Kibiblia Mungu anasema na mwanadamu leo kwamba kama umemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi maisha yako, usiogope, usiishi kwa woga duniani. Hata kama mabadiliko ya dunia yakoje, usiogope. Kwa nini? Unalindwa, tunalindwa kwa nguvu za imani. Na neno hili linatulinda. Tunapoliamini linatulinda, lina nguvu. Na tunapolitekeleza kwa imani, kitendo cha kutekeleza ni kitendo cha imani. Huwezi kusema unamwamini Mungu alafu ufanye. Kwa mfano mwingine anasema, naamini kwamba wokovu upo, lakini hajaokoka. Imani ile haina maana. Ukiamini kwamba uko wokovu, basi chukua hatua ya kuokoka. Fuata kanuni za wokovu unaokoka. Na ndio hapo unampendeza Mungu. Na hata kusali kote tunakosali kunategemea hayo tunayosali yana manufaa gani kwetu, yanaleta matokeo gani? Kwa sababu imani ina matokeo. Tunaamini bila kuona, lakini tunatenda bila kuona, tukiamini kwa sababu ya maandiko kwamba tayari Mungu ameyafanya, alishayaweka kwa matokeo ya faida zetu. Acha kusuasua, acha kutia mashaka. Mungu sio wa kumtilia mashaka. Mungu ni wa kumwamini. Mungu ni wa kuaminika. Amethibitishwa, amethibitika. Yeye anasema yuko ambaye yuko. Tumeona kazi zake, tumeona akiponya, tumeona akiokoa, tumeona akibariki watu. Wengine anawaambia toka kama Ibrahimu katika jamaa yako na katika nchi yako mwenyewe, alafu nitakuonyesha utakakokwenda. Walipochukua kile kitendo cha kutoka, Mungu akachukua nafasi ya kuanza kuwaongoza. Ndio maana Mungu akisema okoka, ukiokoka Mungu anashuka kukubadilisha. Ukikubali tu anashuka kukubadilisha na kukuokoa pale pale. Alafu anaanza kuweka kwenye njia na kuongoza katika njia za haki. Kwa hiyo katika maisha kwa kweli ya kiroho tuna uhakika wa usalama na tuna uhakika wa kufanya mapenzi ya Mungu bila kumkosea Mungu. Kwa imani tunatenda kwa imani. Na ndio maana la Mungu ni la muhimu sana. Kama imani inaanza kwa neno la Mungu, basi ili imani ijengwe, ithibitike, iendelee kufanya kazi, hutegemea jinsi neno la Mungu lilivyopata nafasi katika moyo wa muamini. Moyo wa muamini. Moyo wa muamini ni muhimu sana. Huu unatupa kushinda kila jaribu. Unajua wakati mwingine Ibilisi anatazama tu unatambuaje na wewe unajitambuaje katika Mungu. Je, ni mwoga au ni jasiri unaamini uwepo wa Mungu unaokuzunguka? Unapotembea unaaminije? Unapotenda lolote la kiroho unaaminije? Mungu hushuka kwa watu wenye imani. Ndio maana nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Tena si yupo tu, lakini huwapa matokeo wale wanaomwamini. Kwa sababu Mungu anatenda vitu na mambo kwa kusudi na faida ya mtu. Na ndio maana ametupa neno ya imani. Ndio maana anaumba imani kwa neno lake. Mimi niliokoka kwa imani. Nimsikia Mungu kwa imani. Sio kwamba nione kwa macho jinsi ambadilisha. Ni kama vile mtumishi mmoja wa kanisa katika kitabu cha Yohana Injili sura 3 alishangaa sana wakati anamtembelea, amefika kwa Yesu, alafu Yesu anamwambia huna budi kuzaliwa mara pili. Alijiuliza, je, naweza kuingia tumboni mwa mama yangu alafu nikazaliwa mara pili? Nini maana yake nini? Yesu alishangaa kwamba huyu ni mtu muumini wa imani yake, lakini hajui mtu anavyoweza kuzaliwa mara pili. Likawa fumbo. Ikabidi Yesu aanze kumfundisha. Aanze kumfundisha ni vipi anachosema. Anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Inakuwaje anapozaliwa? Ndipo akamwambia ukiamini Alimpa mfano upepo. Upepo unavuma na unaisikia sauti yake, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda, lakini upo, sauti yake tuisikia. Wakati mwingine tunaona inagusa miti na yumba. Sasa kadhalika katika maisha mtu lazima kuwe na uhai unaoleta matokeo katika maisha ya Mkristo. Kama naamini wokovu, tuone ameokoka. Kama tunaamini uponyaji, tushuhudie akiombea wagonjwa na wagonjwa wanaponywa. Kama kiamini Mungu yupo, basi tunashuhudia tuone uaminifu wake kwa Mungu. Unajua vitendo vinamjulisha mtu kwamba huyu hapa hayupo peke yake. Kwa nini? Kwa sababu vile viashiria vinaonyesha kwamba huyu hapa hayuko peke yake, yupo na mtu mwingine. Lakini inawezekana asionekane. Ndio maana tunapotembea na Mungu, Mungu haonekani, lakini kazi zake zinaonekana katika maisha yetu. Tunapoomba, tunapohubiri, tunapoombea ugonjwa, alafu matendo makuu ya Mungu yanatendeka. Watu wanajua sasa kwamba kumbe hapa Mungu yupo. Mungu yupo. Lakini bila upendo wako kwa Mungu na moyo wa kujitoa kwa maombi mengi, si rahisi kutambua. Na ndio maana wengi wanajisikia uvivu kumwabudu Mungu kwa sababu ndani utamu umeisha, kwa sababu hakuna urejesho wa daima. Lakini Biblia inasema kwamba mwenye haki anaishi kwa imani, hata akisita sita, Mungu hana furaha naye. Usisite site ukimfuata Mungu. Mfuate Mungu kama mtoto anayependwa. Utashuhudia matendo yake makubwa. Utashuhudia Mungu akikuponya leo, akikuongoza njia yako sahihi. Utashuhudia akikufanikisha. Utashuhudia akikuokoa na uharibifu uliomo duniani. Utashuhudia akikupa mahitaji yako unapomwamini. Imani ni ufunguo wa kila unachotaka kwa Mungu. Ili upate vitu kwa Mungu lazima una ufunguo. Ufunguo kwenye hazina ya Mungu. Ufunguo kwenye moyo wa Mungu. Anasema mtu hawezi kumpendeza kama haamini, lazima aamini. Lakini pia kama hawezi kumpendeza, maana yake ushindi pia unakuwa haupo, kwa sababu uamini. Ukiamini wokovu utaona nguvu ya wokovu. Mimi nilipoamini nimeshuhudia nguvu ya wokovu ikinibadilisha, ikinigeuza mwelekeo na kunipa faida na manufaa ya kumcha Mungu. Lakini sio hivi, inanipa mamlaka ya kujiamini kwamba hapa siko peke yangu, Mungu yupo pamoja nami. Kama maandiko yanavyosema, tunakuwa ndani yake na yeye ndani yetu. Hiyo lazima ikae katika maisha yetu na kutuzunguka daima, ili kuonyesha kwamba Mungu wakati wote ni mwaminifu, si sawa na wanadamu. Wanadamu wanafika mahali wanachoka, Wanakata tamaa, wanavunjika moyo, lakini sio Mungu. Leo unaweza kwenda kwa mtu ukasikia hayupo, lakini Mungu yupo. Leo unaweza kusikia kwamba yuko amelazwa hospitali, lakini Mungu yu hai, yuko kazini mwake. Kwa kumwamini Mungu na kusimama na Mungu kunatupa nguvu ya kushinda upinzani wa Ibilisi na kuuzimisha, alafu tunapita katikati yake kwa ushindi na mafanikio, huku Ibilisi akishangaa tu kwamba huyu amepitaje hapa, maana nilifunga mlango kwamba hapa hapiti, amepitaje? Mashetani lazima mwambie kwamba Bwana huyu ana nguvu, ana nguvu kuliko wewe, kwa sababu hazuiliki. Yesu hazuiliki, nguvu zake ni imara, matendo yake ni ya kipekee. Ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Usitembee kwa kuona, tembea kwa imani, kwa kuamini kwamba Mungu ananiona, Mungu yuko tayari kufanya yote unayotaka, Mungu ni mwaminifu. Tembea, ishi kwa imani. Mungu anakupenda. Mchana wa leo muamini Mungu katika mambo, katika kazi zako, kwamba atakufanikisha. Unapoomba amini kwamba unapokea pale pale.
Unapofanya ujue unafanya pamoja na Mungu kwa imani, lazima yatokee. Mungu wa mbinguni akubariki na baraka tele, na kama hujaokolewa fanya maamuzi ya kuokoka, maana ndio kusudi kubwa la Mungu na kusudi la siku ya leo, kwamba usikiwe na neno la kutembea, lakini huku ukiwa na mapatano mazuri na Mungu katika moyo wako. Mwamini Mungu, mgeukie. Na mimi nataka kuomba sasa. Funika macho. Mungu Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa neno hili, kama ulivyosema tuishi kwa imani. Tukitaka kukuendea au kukujia, tukujie kwa imani, maana wewe upendezwi na mtu mwenye mashaka. Libariki neno lako, mbariki msikilizaji na huyu mtazamaji, neema yako izidi kwa juu yake, na huyu ambaye hajaokoka mpe maamuzi sasa, mjalie maamuzi ya kuokoka kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu akubariki. Nitazama pale kwenye runinga, utaona namba yangu ya simu iko pale. Kama utaona vema unishirikishe unachohitaji, tumwambie Bwana, lakini vinginevyo endelea tafuta mahali pa watu wanaomwamini Mungu kikamilifu, waliokubali kuachana dhambi. Mungu akubariki. Amen.